Wasiwasi watu, Freemason si chama cha wauaji, ni chama kama vyama vingine, ni dini kama dini nyingine.
Ndiyo, na watu wengi wamekuwa wakifikiria kujiunga Freemason maana yake utajiunga na jumuiya ya kimashetani. Hapana. Nimewahi kuzungumzia moja kati ya mipango mikubwa ambayo Freemason inafanya. Niongelee vitu vitatu ambavyo kama utaamini Freemason ni chama cha shetani, basi na wewe utakuwa mmoja kati ya watu ambao watakuwa katika mpango wa shetani. Cha kwanza, ukilisikia shirika la fedha duniani, International Monetary Fund, IMF, unalifahamu? Ni shirika la Freemason. Shirika la kugawa fedha duniani ama kusimamia fedha duniani ni shirika la Freemason. Ile inaitwa FMI ukiigeuza. Ukiliangalia shirika la World Health Organization, WHO, ni shirika la Freemason. Ni mamlaka ambayo inashikwa na Freemason. Ukiangalia United Nation ni watu ambao wanafanya kazi chini ya Freemason. Ukiangalia kampuni kubwa ambayo ngoja niionyeshe kwa mara ya pili. Hii the All Seeing Eye, Google. Huwezi kusearch wala kufanya kitu chochote kama huna kampuni hii ya Google, ambayo Google ina represent alama hii. Maana yake ni watu ambao wako chini ya mamlaka ya Freemason. Sasa kama utasema Freemason ni watu wa kuabudu shetani, basi usitumie pesa. Ukisema Freemason ni watu ambao wana upinga, usitumie kitu chochote, kwa sababu simu unaotumia tayari iko connected na mifumo ya Google, the All Seeing Eye. Pesa unaoitumia tayari inatoka International Monetary Fund, imetoka kwenye shirika la fedha duniani. Madawa unayotumia yanatoka kwenye shirika kubwa la WHO, World Health Organization. Mashirika kama FAO, yote haya yako Freemason. Freemason ni mpango wa watu ambao hawataki dunia iishi chini ya mamlaka fulani wote. Kwa hiyo watu hawana elimu sahihi, wanafahamu Freemason kama ni mambo fulani ya giza yamejificha kwenye ulimwengu wa 600. Hapana, hiyo sio mamlaka Freemason. Ni muunganiko wa watu wanaotaka dunia, watu wanaoishi duniani waishi duniani, wafikiri dunia ni mahala sahihi. Yeah.
Kwa nini kifo cha Kanumba kilihusishwa na Freemason? Wakasema Freemason waliweza kutoa uhai wa Kanumba.
Hayo Hayo sio mambo ya kwetu, kwa sababu ukitaja kifo cha Kanumba, kifo kipo tu. Ukitaja hadithi ya Kanumba, Michael Jackson, sio hadithi zetu. Kifo kimepangwa, kifo ni haki yetu. The death is our right.
Ipo siku na yote
Utakufa tu. Kwa hiyo mtu ukizungumza unajua tutakufa kupo. Mwingine anasema hata wewe Freemason utakufa tu, tutakufa watu wote, na hatujui tunakufa tunakwenda wapi. Kikubwa tuamini Mungu yupo. Kwa hiyo hadithi ya Kanumba nilielezea. Kanumba hakuwa mwanachama wa Freemason, alikufa kwa kifo cha kawaida na tumrehemu kwa sababu alikuwa ni mmoja kati ya watu waliotengeneza kitu kizuri. Kwa hiyo tukianza kuogopa kufikiria mambo ya kifo, Kanumba alikufa, Kanumba cha Freemason walimuua, Kanumba hakuwa na kitu chochote, alikufa akiwa mpweke. Kwa hiyo hii isiwe hadithi ya wewe kutaka kuwa attention visible, Wafaransa wanasema kufanya attention kwamba unajua Kanumba alikufa kwa namna gani. Tutakufa, kila mtu atakufa tu. Hata ukiwaza kesho, unajua kwa nini nitafute pesa nitakufa. Kwa hiyo jibu rahisi, kifo cha Kanumba kilikuwa ni kifo cha kawaida.
Cha kawaida.
Yes.
Sawa. Na kwako nipate mtazamo wako na niweze kujua, kuna habari zilitapakaa hapa zilionyesha baadhi ya vijana na zinazidi kuonyesha baadhi ya vijana wakiaminisha watu wao ni Freemason, lakini ukiwa wanatumia pesa ambazo si halali, yani ni mbao mbao zimepakwa rangi, hakuna uhalisia wa pesa pale, na wanajiita Freemason, wanakwambia lazima ujiunge kwetu na uwe Freemason. Vipi hawa jamaa ulishia kubahatika kukutana nao au ni miongoni mwa vijana ambao mnao?
Kama nani?
Chief Godlove.
Sawa, Chief Goodlive sio mwanachama wa Freemason. Chief Goodlive ni content creator.
Ni mjanja mjanja.
Hapana, siwezi kuzungumza hadithi ya ujanja ujanja kwa sababu hajawahi kuniletea ujanja ujanja. Lakini kitu ambacho naweza kukizungumza kwa kijana ambaye ameamua kutengeneza content yake kuwaaminisha watu kupitia ile content, anaweza kufanya kitu chochote. Kwa mfano, yeye aliamua kuonyesha pesa zake, hata kama hangekuwa na pesa, lakini bado ujumbe ungefika tu. Na hii nataka Watanzania wengi kidogo wafahamu, wengine kwa sababu ya hasira wakaamua mwishoni kuharibu. Yeye kama aliamua kuwa content creator, akatengeneza kitu chake ambacho alilenga kuwafikishia watu ujumbe. Sasa mimi siwezi kumhukumu, singesema yeye kwa hicho alichokitengeneza amekitengeneza kwa sababu watu wamemchukia ama watu wamechukia lugha yake au nafasi yake, basi yeye ni mbaya. Hapana, yeye kama aliamua kutengeneza hizo mbao au aliamua kuonyesha namna alitaka kufikisha ujumbe kwa namna fulani, bado mnatakiwa kulitazama lile neno alilozungumza. Kama alizungumza neno la katafute pesa, basi akaonyesha mfano wa pesa, wewe unahitajika kutafuta pesa, kwa sababu pesa imeshatengenezwa. Pesa ndio mpango ambao dunia mzima umetengenezwa ili watu waamke. Sasa huo ujanja ujanja wake mi I don't know, lakini kama aliamua kuonyesha yeye ni content creator, akaamua kufanya maigizo. Unajua vijana wanafanyaga maigizo, lakini kati ya maigizo wanaoyafanya sio kila maigizo wataonyesha uhalisia. Hata anayeshika bunduki kwenye movie sio anaonyesha bunduki, si ndio? Yeah, anaweza kuonyesha hata toy gani ili aonyeshe uhalisia wa ile bunduki yake.